Tunashikilia mwanaume mwenye umri wa miaka 37. Huyu anaitwa Louis Charles Pearson ambaye ni mtendaji wa kata ya Mloa Bwawani wilayani Chamwino, na mwanaume mwingine mwenye umri naye wa miaka 37 anaitwa Josephat Ernest Msambili. Watu hawa tunawashikilia kwa kosa la kushawishi na kupokea hongo ya shilingi 400,000 kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Tulipokea taarifa kwamba mwezi Juni mwaka huu watuhumiwa hawa walimkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 49. Huyu bwana anaitwa Samuel Mabwai Chilulumo, mkazi wa kijiji cha Wiliko kilichopo kata ya Mloa Bwawani wilaya ya Chamwino, na kumshikilia katika mahabusu ya kata ya Mloa Bwawani kwa suala la ugomvi wa kifamilia. Wakati huyu bwana Chilulumo yupo mahabusu, ndipo watuhumiwa walipomtaka awape rushwa ya shilingi 600,000 ili wamwachie huru. Hata hivyo, bwana Chilulumo aliwaomba wakampunguzia hadi kufikia shilingi 400,000, na alipoomba atolewe mahabusu ili akatafute fedha hizo za rushwa, watuhumiwa walikataa na kuamua kwenda kutafuta mteja wa mbuzi wake 10 waliokuwa nyumbani kwa bwana Chilulumo. Uchunguzi wetu umethibitisha kwamba mtuhumiwa bwana Msambili ambaye ni mgambo alikwenda kutafuta mnunuzi wa mbuzi hao na kumpeleka mahabusu alipokuwepo bwana Chilulumo alipokuwa amemshikilia. Mnunuzi huyo aliongea na Chilulumo na baadaye kwenda nyumbani kuwakagua hao mbuzi na akarudi tena mahabusu, ndipo walipokubaliana bei. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mnunuzi huyo alitoa fedha ambazo watuhumiwa walizipokea kama rushwa, ndipo akamtoa Chilulumo mahabusu na kumwachia huru. TAKUKURU imekamilisha uchunguzi wa swala hili na watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo. Tunatoa wito kwa watendaji wa kata, mitaa na vijiji mkoani Dodoma kuenenda kulingana na maadili ya kazi zao na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani havina nafasi katika mkoa huu. Hapa tuzingatie kwamba takwimu za malalamiko tunapokea kuhusiana na vitendo vya rushwa kama tunavyotoa kwenye taarifa zetu za utendaji za kila robo zinaonyesha eneo hilo la watendaji kulalamikiwa kwa kiasi kikubwa. Wabadilike ama tukiwakamata tutakuwa na msalia mtume. Aidha, tunapongeza wananchi wanaotupa taarifa za vitendo vya rushwa na tunazidi kuwasihi wawe sehemu ya mapambano haya kwa kutoa taarifa pindi wanapoona uonevu kama huo ukitendeka. Huyu bwana Chilulumo baada ya hili tatizo, baada ya hapo alitupa taarifa. Alianza na ndio vema waga tunatoa hizi taarifa hizi ili watu wapate ufahamu kwamba kunapokuwa na tatizo lolote kama hilo waje watupe taarifa. Alianza yeye akaenda kwa diwani, ikaenda ikapelekwa kwa kiongozi mwingine mpaka wilayani, wilayani ilienda mpaka mkoani, akamwambia hii issue ni swala la rushwa, peleka TAKUKURU. Kwa hiyo akaenda kwa ofisi yetu pale Chamwino, wao wakafanya kazi. Ndio maana unaona ni mwezi wa 6 tarehe 10 na ngapi, tarehe 14, 15 ndio aliwekwa ndani. Lakini hao bwana kuanzia wiki iliyopita ndio wameenda wamekamatwa, uchunguzi ukafanyika, tukapata ushahidi, tunaenda mahakamani. Watu wasisite. Unaweza kuona kama kitu kimetokea leo, yani alikuwa katika situation kama ulikuwa mahabusu, ulikuwa huna njia ya kutoa taarifa. Lakini baada hapo tupe taarifa, bado tuna uwezo wa kukusanya ushahidi wa kutosheleza kuwafikisha watu mahakamani. Unajua kuna watu ambao wanaamini kwamba lazima tumkamate pale ambapo anampatia pale. Zile ambazo mnaita hela za mtego, sijui hela za rushwa nini. Tupe taarifa. Wengine waga wanatoa taarifa hizi, wanapewa hela hizi kupitia labda kwenye simu. Hiyo kwenye simu bwana, sisi tutaweza kuifuatilia tu hata baada ya miaka 2. Kwenye akaunti hata baada ya miezi 6. Tupeni taarifa, tutafanyia kazi. Sasa katika hili huyu bwana alikuja kutoa taarifa, kwa hiyo yeye sasa anakuwa ni shahidi. Lakini tungepata taarifa hizi kwa watu wengine, yeye hajaja kutupa hiyo taarifa, tukapata ushahidi, maana yake mtoaji na mpokeaji wote tungempeleka. Yes. Nashukuru sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.